Sasa ni wazi kuwa Rigathi Gachagua, Kimani Ichung'wah na Ndindi Mboro wamelewa madaraka. Kitu tu wanachunga, the only problem they have ni kwamba hakuna kugawa serikali. Serikali ni yao wao peke yao, hiyo sio shida. Chunga madaraka yenu, lakini mnapochunga mamlaka na madaraka na serikali yenu, watu wenu pia wafanyie kazi, wahurumie, chunga masilahi yao bila kuwawekea mzigo kwa maisha yao mkienjoy. Kuna mtu alisema even if Ruto, Gachagua and the minds like Ichung'wah and Ndindi Mboro, they can stay in power for the next 50 years, Kenya will never change because their mind is surrounded by power. Their mind is thinking how to be powerful and being feared by others. Waogopewe na waheshimiwe, hiyo ndio shida yao, lakini hawajui kwamba kufanyia Wakenya kazi inaweza wapea heshima kubwa na kuogopewa kwamba viongozi wazuri. Kiongozi mzuri si ati unaogopewa kwa sababu uko na uwezo wa kuadhibu wapinzani wako. Kiongozi mzuri unaogopewa na kuheshimiwa kwa sababu uko na uwezo wa kudhibiti na kushinda mpinzani wako kimaendeleo. Hawa intelligent, yaani wewe ni mtu wenye busara. So wherever baada ya kuenda kulaunch the project of mchele na nyama in Mount Kenya, because there was no new project which was launched in the Mount Kenya apart from reopening the Uhuru Kenyatta project. The Thiba Dam was developed and was started and completed by Uhuru Kenyatta regime, which Ruto distances himself from not being in Uhuru Kenyatta's regime. But now is going to reopen the project Uhuru Kenyatta built. Then, in 1 year in office, the day like today is the day Ruto was announced as the president-elect. Another 15 days later, Ruto was sworn in at Kasarani Stadium. But since then, wherever Uhuru left the price of everything, Ruto has worked hard to raise it more higher.